Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii ili niweze kuchangia mswada huu, na nitoe pongezi tu kwa uwasilishaji wa Mheshimiwa Waziri, na mimi naomba nianze tu kwa kuunga mkono hoja hii. Naunga mkono kwa sababu mambo mengi, Mheshimiwa Spika, ambayo kwa kweli tunayatarajia hasa kwa wananchi wetu, ni lazima mswada huu upite ili wananchi wetu waweze kuendelea na shughuli zao za kukuza uchumi. Lakini naomba tu kama ulivyosema uzee ni dawa, na nimpongeze sana Mheshimiwa Cheyo kwa kuwatambua wanawake na kutambua uthamani pale ulipoona mke wako jinsi ambavyo aliweza kukutunza. Naomba nikupongeze sana. Ningetamani sana kuona kwamba wanaume wanatambua position ya mwanamke katika kukuza pia uchumi wa taifa hili na pia katika kulea watoto wa taifa hili, kulea vijana wa taifa hili na hata kuwalea wanaume wenyewe kama alivyosema Mheshimiwa Cheyo. Mheshimiwa Spika, alipoongea Mheshimiwa Cheyo ikanikumbusha stori moja ya kusikitisha sana, na nafikiri hata wewe utasikitika, ambalo bunge lako, wabunge wako tuliomo humu ndani, baadhi ya wabunge wametumia madaraka yao vibaya katika kuwanyanyasa wanawake. Ninasema haya kwa sababu nina ushahidi. Tuna mbunge mwenzetu amemnyanyasa mwanamke mwenzetu, ameenda kutumia siku moja mahakamani kumnyang'anya mtoto wa miaka 2, kitu ambacho kwa kweli wanaume waangalie ni namna gani ya kuwaenzi na kuwaheshimu wanawake, hasa katika kulea watoto, wasitumie. Na ninaongea mbunge huyu atakuwa anajijua, kwa sababu mwanamke huyu anaitwa Faiza na ni mbunge kutoka Chadema. Kwa hiyo kama kweli Chadema wanathamini utu wa mwanamke, wangemshauri mbunge mwenzao asifanye, atendewe haki Faiza, arudishiwe mtoto wake. Na mahakama iliyoamua, Mheshimiwa Spika, haikutenda haki kwa mwanamke. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba sana mbunge huyo anajijua, tena ni msanii mwenzangu, naomba akatende haki kwa mwanamke huyo.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niendelee kupongeza serikali kwa kuongeza pato kwa ajili ya ongezeko lile la wazee.
Mheshimiwa Spika.
Kwa kweli ninaipongeza sana serikali kwa sababu wazee wetu wanastahili pia kutunzwa, na ninaomba hii iwe ni utamaduni wa kuongeza mara kwa mara. Lakini nilikuwa naomba pia nishauri Mheshimiwa Waziri Spika kwamba fedha hizi ambazo zitatokana na makato kwenye matozo ambayo tumesema yataenda kwenye maji, yataenda kwenye umeme, yataenda kwenye maendeleo, yataenda kukuza mfuko wa vijana na mambo mengine, fedha ziende jinsi ambavyo tumezipanga hapa. Mara nyingine fedha zikipatikana zinakuwa zinakata kona kona, zinaingia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo nilikuwa naomba fedha ziende zikafanye kazi yake. Na hii mimi ninaipongeza sana serikali, Mheshimiwa Spika. Sasa imefika Watanzania sisi wenyewe tutunze utu wetu, tulinde utu wetu, hasa kwa bajeti hii ambayo tunaenda kujitegemea, Mheshimiwa Spika, kwa sababu itatujengea heshima kama taifa. Tusitegemee kusubiri tu, wakati mwingine tunaahidiwa ahadi ambazo hazitekelezeki. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania tuipokee bajeti hii kwa sababu inakuja kututunzia heshima yetu. Mimi nasema ni heri ukala tonge kavu kuliko ukabaki na heshima yako, kuliko ukala vinono na nini lakini ukavunjiwa heshima yako. Kwa hiyo ni heri tukafunga mikanda, lakini ikawa ni kwa heshima yetu wenyewe, ni kwa heshima ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba pia nizungumzie swala la stika za TRA. Hebu ninaomba Mheshimiwa Waziri, kule kuna sintofahamu kwa sababu kazi za filamu zile zinazoingia hapa nchini kwa kweli zinavunja soko la Watanzania. Ninaomba ukae na wadau, ukae na wafanyabiashara, kile chama cha wafanyabiashara wauzaji wa kazi za filamu na shirikisho la filamu na wadau wengine, ili muone ni namna gani kazi zinazotoka nje hazilipi ushuru, sisi tunalipa ushuru. Matokeo yake kazi zetu zinadorora, wale wanauza kwa bei rahisi. Bado nataka kuendelea kwamba hebu weka utaratibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo, wa machinga, mama ntilie na watu wengine.
Tuwawekee utaratibu mzuri. Ni biashara nzuri inayowasaidia kwenye kipato chao na maisha yao, ili wewe utakapokuwa umeweka mazingira yao mazuri, hapo unaweza pia, kwanza uchumi utakuwa na wanaweza wakafikia hata kutoa hata kuchangia katika maendeleo ya taifa. Mfano tu niseme, kwa mfano ukasema vitambulisho hivi ni vya wafanyabiashara labda wa Ilala, labda Singida, labda wapi, ili watu wajulikane, wapate na uniform, wajisikie wako kazini, kwa sababu na hiyo ni kazi. Kijana anapotoka labda Temeke akatembea mpaka Masaki kwa mguu anauza, hiyo ni kazi pia. Kwa hiyo uweke mazingira mazuri ya vijana wako, hata waweze pia kukopesheka, kwa sababu tunatenga fedha lakini huwatambui wako wapi, huwezi kujua, huwezi kuona uwasaidieje. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana nitoe ushauri huo. Baada ya kusema hayo, nilikuwa naomba tu niendelee kurudia. Leo asubuhi kuna jibu limejibiwa na waziri wa miundombinu kwamba kuna mkandarasi kule Sibiti. Hayupo jamani.
Mswada wa sheria.
Mheshimiwa, naongea hivyo kwa sababu hakuna fedha ambayo imepelekwa kule, ndio maana ninazungumza. Mheshimiwa amejibu kwamba kuna fedha kwenye daraja la Sibiti, si kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu liangalie jambo hili ili fedha zile ziende mkandarasi. Hayo mafuriko yanayosemwa sio ya mwaka huu, ni miaka karibu sijui mitatu, kwa hiyo sio jana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, hebu liangalieni jambo hili. Ni barabara nzuri, maana ukitoka hapa unapita Singida, unapita Mkalama, unapita Meatu, unaenda mpaka Bunda. Hakuna mtu sasa kuanza kukatisha kwenda Mwanza au wapi. Ni njia nzuri sana ambayo itakuza uchumi wa taifa letu. Mimi bado Simiyu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba tu niseme kwamba ninazungumza kama mwanamke na bado ninaomba wanawake wenzangu waniunge mkono kuwatetea wanawake wenzetu. Haiwezekani wanawake wenzetu wananyanyaswa alafu tusimame hapa tuweke upinzani. Hakuna cha upinzani, mwanamke ni mwanamke. Leo atanyanyaswa mtoto wa mwenzako, kesho atanyanyaswa mtoto wako. Hukunyanyaswa wewe, atanyanyaswa mwanamke wa mtoto mwenzio. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana jambo hili, wanawake tuungane kutetea wanawake wenzetu. Hata kama yule mwanamke ana uwezo, mwanaume peleka matumizi pale ili yule mtoto alelewe. Sheria zipo, tusije tukaingiza upinzani humu ndani, tutetee wanawake. Mbona yule na haki za binadamu na haki za watoto wasimame, ni waone wanatetea haki za watoto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naunga mkono.